Jambo hili ni jambo muhimu, nahitaji kidogo kila mmoja atege sikio lake vyema aweze kunisikiliza kwa dakika 10 hizi.
Hivyo Waislamu, yani kuna wakati kabisa mnajaribu kujiuliza, akili zenu zinafanya kazi kwa usahihi kabisa? Kila siku mnasema sisi Wakristo ni makafiri kwa imani yenu, na mnasema kabisa kwamba yule ambaye ninyi mnamfanyia ibada ni tofauti na yule anayeabudiwa na makafiri, kwa maana msingi wa Uislamu ni kumwabudu Allahu Subhanahu wa Ta'ala, mnayesema sifa yake yeye lam yalidi, hakuzaa. Na uzuri kuna sura ya mnaisoma ya Qur'an, naomba nisome hii sura ambayo ni sura 109, inaitwa Al-Kafirun, yani sura ya makafiri.
Araftumullaha wa lam tuaddu haqqahu, nyinyi mnamjua Allah lakini hamumpi Allah haki zake. Kumjua Allah na kutokumpa haki yake, moja miongoni mwa hili ni kwamba utamkuta kanisani. Utamkuta wapi? Kanisani. Anafanya nini kule? Anawekewa mkono na jamaa ambalo tangu limezaliwa halijawahi kuoga janaba. Ndio linamwekea mkono pale, hapa shikira bagosi shamba na mananasi, kwa jina la Yesu pepo toka. Anaenda kanisani. Kule kanisani kuna nini? Kanisani kuna kumpwekesha asiyekuwa Mungu. Kanisani kuna imani ya kumwamini binadamu. Kanisani kuna imani ya kumwamini Mungu mtu. Na wewe mwanadamu, Qur'ani imeshasema alhamdulillahi lam yattakhidhu walada, Allah hakujifanyia mtoto. Unaenda kwa yule anayeanza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, ukasema akuombee. Huyu hajawahi kuoga janaba. Mnajua janaba, utaratibu wa kuoga janaba wazee wangu upo katika Uislamu peke yake. Unamfahamu Allah kisawasawa, lakini humpi haki zake. Haki zake ni zipi? Kumtegemea yeye peke yake.
Lakum dinukum waliyadin, ninyi mna dini yenu nami na dini yangu. Hii aya Waislamu mnaitumia kuwazungumzia makafiri kwamba yule anayeabudu na makafiri sio yule anayeabudu na ninyi Waislamu. Kama mnajua kwamba sisi tunamwabudu tofauti na wakwenu, kwa nini mnatupangia tunaposema sisi tuna Mungu Baba mnasema Mwenyezi Mungu hana mwana, hali ya kuwa mnajua kwamba yule anayeabudu na sisi siye ambaye ninyi mnamwabudu.
Sasa huyu mwanadamu amemwacha Allah, anaenda kutafuta msaada kwa kiumbe. Siku ya Kiyama, la yatakalamuna illa man adhna lahu rrahmanu wa qala sawaba. Siku ya Kiyama hayuko atakayezungumza lolote isipokuwa yule atakayepewa idhini na Allah, sema, na atasema kweli. Mufassirun wanasema hivi, siku ya Kiyama atakayepewa nafasi ya kusema wa kwanza miongoni mwa wale watakaosema ni Nabii Isa. Ni nani? Yesu wa Nazareti. Atapewa maswali, ataulizwa hivi, ya Isa, ewe Yesu, a anta qulta linnasi, hivi je, uliwaambia watu taghidhuni wa ummi ilahaini min dunillah, nifanyeni mimi na Mungu wangu na mama yangu kuwa waungu wawili tofauti na Mungu wa kweli? Nabii Isa atasema in qultuhu faqad alimta, kama mimi nilisema Mungu wewe unajua. Taalamu ma fi nafsi, wewe unajua kilichopo nafsini mwangu na mimi sijui kilichopo nafsini mwako. Wewe ni mjuzi wa siri. Nabii Isa ataulizwa, kumbe huyu anaabudiwa bure, na wewe unakwenda pale kwa yule aliye na imani hiyo ya kumwamini Isa ni Mungu, na wewe ukaenda ukataka msaada wa kiroho kutoka kwa mtu yule aliyempinga Mungu wa kweli. Maana yake unamjua Allah lakini humpi haki yake.
من نورت الدرب بالدعوة والهدى. Katika kiza cha ujinga.
Imepenya kote, sauti ya unyenyekevu imetugusa sisi sote. Sheikh Sharif Albashir, mlinganiaji wa kweli, huduma ya dawa yako haina mfano wala mbadala wa hali. Umetupa elimu safi, umetupa dira ya haki.